Haleluya.
Amen.
Who is the prophet? Second episode.
Nabii ni nani? Haleluya.
Amen.
Who is the prophet? Hallelujah.
Mara ya mwisho tuliona juzi. Kwanza wangapi walifurahia somo la juzi?
How many rejoiced about the last topic?
Kweli? Mlifurahia?
Were you happy?
Sijaiona hiyo furaha yenu.
I didn't see your happiness.
Haleluya.
Hallelujah. Prophet.
Nabii ni nani?
Who is the prophet?
Juzi tuliona nabii ni nani?
Last Sunday we saw who is a prophet,
Tukapata maana mbalimbali.
and we got different meaning.
Na leo tutaendelea.
And today we will continue.
Tunahitaji kumjua zaidi huyu mtu ni nani.
We need to know more who is this person, because
Kwa sababu kanisa limekosa fundisho hili.
the church has missed these scriptures.
Wengi wamepata fundisho la nabii wa uongo ni nani,
Most of people have known who is the wrong prophet, fake prophet.
na wanajua vizuri sana,
And they know it very well.
but sio kwamba kweli
But it is not true.
wanajua vizuri kwamba nabii wa uongo ni nani.
They know very well who is fake prophet.
They don't know.
Hawajui.
They don't know.
Hawajui.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wewe mwenyewe ukiuliza, unaona unaweza kuuliza swali, nabii wa uongo ni nani?
If I could ask you a question, who is a fake prophet?
Unajua?
Do you know?
Mtu yote mwenye akili timamu
I said a person who has good understanding.
wote wameshasikia juu ya habari ya nabii wa uongo.
All of them has heard about fake prophet.
Lakini ukweli ni kwamba
But the truth is that
wamekariri tu.
they have just crammed.
Hawajui ni nani huyo.
They don't know who is that.
Ukimuuliza kwa undani
If you ask him in detail, he cannot give you the answer.
hawezi kukupa. Atakupa sababu ambazo
He will give you the reasons which are not understandable.
hazieleweki. Hiyo inaonyesha ya kwamba watu wamefundishwa vibaya.
That shows that people have been taught in a bad way.
Na ndio maana wengi
And that's why most of them
wanamchukia nabii,
are hating the prophet.
lakini wanachukia
But they are hating their helper.
msaada wao. Haleluya.
Hallelujah.
Unapomchukia nabii,
When you hate the prophet,
maana yake unachukia msaada.
it means you are hating the helper.
Kwa nini?
Why?
Kumbuka nilisema nabii ni msemaji
Remember I said the prophet is the person who can talk
mbadala ya Mungu.
instead of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni msemaji badala ya nani?
Is the person who can talk instead of God.
Ni sana kusema
It is like when you want to say
msemaji wa rais
the person who can talk about the president,
ukasema simtaki,
and you say you don't want him, and you want the president.
lakini unamtaka rais. Inawezekana?
Is it possible?
Kitendo cha kwanza
The first thing,
kumchukia msemaji wake,
to hate the person who talk about the president.
maana yake umemchukia rais.
That means you are hating the president.
Ukimchukia nabii wa Mungu,
If you hate the prophet of God, it means you are hating God.
maana yake umemchukia Mungu. Kwa nini?
Why?
Ni msemaji
He is the person who stands instead of God.
mbadala ya Mungu.
He stands instead of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia leo hii hapa.
Look nowadays,
Mungu hawezi kushuka kwenye ibada ya leo
God cannot come down in this service and he says, I am God.
akasema mimi ni Mungu. Johnny.
Come,
Akasema Johnny.
John.
Akasema Johnny,
And he says, John, I want you to prophesy.
nataka nikutabirie. Inawezekana?
Is it possible?
Lakini ana uwezo leo
But he has ability
akaingia ndani ya Nabii Frank akasema na John.
to enter inside the prophet and he can say to John.
Ndio maana nikasema ukimchukia nabii, maana yake umemchukia Mungu.
And that's why I said, if you are hating prophet, it means you are hating God, because God lives inside the prophet.
Kwa sababu Mungu anaishi ndani ya nabii. Nimezungumza hili
I've taught me that
ili kuondoa sumu mbaya.
so that I can remove a dangerous poison.
Huduma ya nabii
The prophet's ministry, I told you, it is a light
niliwaambia ni taa katikati ya nyumba
inside the house which has darkness in it.
yenye giza ndani yake. Ina maana ya kwamba taa ikiwashwa katikati ya giza,
It means that if there is light in the midst of the darkness, everyone
kila mmoja ana uwezo wa kuona kilichoko ndani.
can see what is inside.
Lakini nyumba yenye giza ndani,
But the house which has darkness inside, if there is no light,
kama hakuna taa, hakuna yeyote yule atakayeelewa kinachoendelea ndani.
there is no anybody who will understand what is going on inside.
Kama kuna nyoka anapita ndani, hakuna atakayeona.
If there is a snake inside, there is no one who will see.
Kama kuna simba ndani, hakuna atakayeona.
If there is a lion inside, no one who will see.
Lakini kama kuna taa, kama kuna taa, kila mmoja ataona.
But if there is light, if there is light, everyone will see.
Ndio maana
That's why
nabii ndani ya kanisa anapokuja kwako, namzungumzia nabii wa Mungu,
the prophet inside the church, when he comes to you, I'm talking about the God's prophet, and he started prophesying you.
akaanza kukutabiria, maana yake ni nini?
What does it mean?
Ndani ya mwili wako wewe, ndani ya maisha yako wewe, yamkini kuna giza ambalo linakufanya ushindwe kuelewa
Inside your heart, in your life, maybe there is darkness which will make you not to understand why you are passing through that situation.
kwa nini unapitia hayo, kwa nini unaumwa.
Why are you sick?
Lakini unapokutana na nabii,
When you meet the prophet,
anakuashia taa, anakuonyesha nyoka yuko wapi.
he will light, he will switch on the light, and he will show you where is the snake.
Ndio maana nilikutana na maana unaona Mungu akinitumia,
That's why you see God is using me.
namuinua mtu,
I tell you somebody to stand, and I started prophesying him.
naanza kumpa unabii, naanza kumwambia ninaona 1 2 3.
I started telling him I see 1, 2, 3.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Napoanza kumwambia ninaona 1 2 3,
When I tell him I am seeing 1, 2, 3,
ni sawa na jambo hili moja.
it's like this thing.
Ni kama ninawasha taa kumwonyesha ya kwamba hapa ulipo macho yako yamefungwa, hauoni chochote, lakini nakuonyesha sasa hivi sasa uanze kuona kilichokuzunguka, kinachokutesa.
It's like I'm switching on the light to show him that where you are, your eyes are closed. You cannot see anything. And now I am showing you, and you can start to see what has been surrounding you, what is making you to suffer.
That's why nikasema prophet is a light.
Ndio maana I said nabii ni nuru, ni mwanga, ni mwanga
Is a light. Is a light in the midst of darkness.
katikati ya giza, katikati ya giza.
In the midst of darkness. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Kanisa linapokuwa na nabii,
When the church has a prophet,
ni rahisi sana lile kanisa kuona kile ambacho kinaingia ndani ya kanisa na kukizuia kisiingie, kwa sababu wamekiona.
it is very easy to see what is entering the church. To block is not to enter inside, because he has seen.
Kanisa ambalo halina nabii,
The church which has no prophet, what does it mean?
maana yake ni nini? Nyoka akiingia kwa mlango ule, simba akiingia kwa mlango ule, hakuna anayemuona.
When the serpent is coming inside through the door, and the lion is coming through that door, no one will see him, and it will enter inside.
Ataingia ndani. Akishaingia ndani, atasababisha uharibifu.
After it has entered inside, it will cause destruction.
Baada ya uharibifu, watu tukishaona matokeo ya uharibifu,
After destruction, after seeing the result of this destruction,
labda ndio magonjwa sasa yameingia, mambo yameanza kwenda vibaya,
and maybe it is diseases which have entered in, and things are going up and down.
ndio tunaanza kuomba sasa, katika jina la Yesu tunaharibu.
That's the time when you start praying. In the name of Jesus, we are distracted.
Lakini wakati tunaomba, hatujui huyu nyoka amejificha hapa, analeta magonjwa kwetu.
But when we are praying, we don't know where the snake hiding, the one which is bringing diseases to us.
Tunaanza kusema kwa jina la Yesu
And we started saying the name of Jesus.
tunaharibu, tunaharibu.
We are distracting. We are distracting.
Nyoka anatuangalia tu, anatuangalia tu, kwa sababu macho yetu ya rohoni yamefungwa.
And the snake is just looking at us. It's just looking at us. Because our spiritual eyes are being closed.
Yuko anatucheka, tunaachilia fire,
And the snake is laughing at us. And we are releasing fire.
fire.
Moto!
Yeye yuko huku nyuma yetu,
And the snake is behind us.
fire.
Moto!
Yeye yuko wapi?
And the snake is behind us.
Si ajabu saa hiyo biashara yako imeharibika, Kwa sababu vita vyetu ni vya kiroho.
Because our war is a spiritual war.
Sasa tutapiganaje katika roho
How can we fight in spirit if you don't have spiritual eyes?
kama hatuna macho ya rohoni? Ndio maana tunamhitaji huyu mtu.
That's why we need this person.
Kwa sababu huyu mtu sio tu kuzungumza mambo ya Mungu.
Because this person is not only talking about God's information.
Huyu mtu ni jicho.
He's a person who is like an eye.
Ni jicho.
He's an eye.
Kwa hiyo kama ni jicho, anaona mambo yote ya rohoni.
If it is the eye, he can see all spiritual things.
Kumbuka mambo ya rohoni
Remember that the spiritual things you cannot see if you don't have spiritual eyes.
hauwezi kuyaona kama hauna macho ya rohoni. Unapokuwa na macho ya rohoni ndio rahisi kuweza kujua.
If you have spiritual eyes, it is easy to know.
Haleluya.
Hallelujah.
Nabii ni nani?
If we know who is the prophet,
Nyumba za waganga zitakosa watu.
the house of witch doctors will miss people.
Watu mmejua mganga ni nani.
People, you know about you who is which doctor.
Ndio maana wengi mnabanana kule.
That's why most of you are going there.
Kuna wengine hampendi kwenda kule kwa sababu mnampenda Mungu.
Some people you don't like to go there because you love God.
Lakini kwa sababu una shida zako
Because you have your problems
na unataka kuonyesha mambo yako,
and you want to be shown your issues, you find yourself you are tighting in the house of witch doctor.
mmejikuta mnabanana kule. Unakuta mchungaji yuko amebanana kule,
You find even the pastors are going there.
wazee wa kanisa.
And those people who are staying, the princess in the church.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu wamekosa mtu kuwaonyesha.
Because they don't have somebody to show their issues.
But leo nimekuja,
Lakini leo nimekuja.
I want to show you who is a prophet.
Ninataka nikuonyeshe nani nabii ni nani?
Who is a prophet?
Nabii ni nani? Nabii ni nani?
Nataka nikuonyeshe who is a prophet.
I want to show you nabii ni nani.
Hallelujah.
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 Samuel wa kwanza sura ya 9
First Samuel chapter 9 verse 17.
mstari wa 17. Kumbuka tuliishia mstari ngapi juzi?
Which verse did we end?
Mnakumbuka? Ah, mkumbuki basi mmeshasahau.
Do you remember?
Mimi nakumbuka vyema.
I remember it very well.
Nasema hata Samuel alipomwona Sauli, Bwana akamwambia Ramandejele badala.
He's speaking in tongues.
Niliishia hapa siku ile. Hapa ndo siku ile nililetea utamu. Na nataka naona kama vile pataka kunichokonoa zaidi. Hata Samuel alipomwona Sauli, Bwana akamwambia, Bwana akamwambia, Bwana akamwambia. Nilimwambia nabii ni msemaji mbadala. Inasema Samuel alipomwona nani? Samuel alipofanyaje? Samuel alipomwona,
After Samuel has seen Saul,
Biblia inasema ndipo Bwana akamwambia.
Lord told him,
Alipomwona nani?
after he has seen Saul,
Angalia, Bwana hajazungumza na Sauli. Angalia, Bwana mwenyewe alikuwa anamuona Sauli akiwa pale.
Lord was seeing Saul,
Lakini hakushuka kwanza kuzungumza na Sauli.
but he didn't come to talk to Saul.
Lakini Biblia inasema Samuel alipomuona Sauli,
But the Bible says, when Samuel saw Saul,
Bwana akamwambia.
Lord told him.
Ndio maana nikasema nabii ni msemaji.
That's why I said a prophet is the person who talks about God.
Ni nani? Ni nani?
Ni msemaji.
Ni nani?
Ni msemaji.
Nabii ni msemaji. Angalia, Bwana alipomwona Sauli,
When Lord sees Saul,
Bwana akaanza kusema.
Lord started speaking to him.
Angalia, nabii anapokuona
When prophet sees you,
wakati huo Bwana tayari ameshamfunulia,
and that time God has released it to him.
ndipo anapoanza kusema.
That's what he started to say.
Mungu hasemi
God does not say if there is no prophet.
kama hakuna nabii, lakini Mungu anazungumza
But God speaks when he sees who?
anapomwona nani? Anapomwona nani?
When he sees who?
Samuel.
Samuel.
Anapomwona Samuel.
When he sees Samuel.
Samuel leo sio mwingine.
Samuel today is not any other person.
Samuel leo ni Frank huyo hapa.
Samuel is prophet different who is here. Amen.
Anapopitia
He knows
Hawezi kushuka,
But he cannot come himself.
lakini anamtumia nabii wake.
But he is using his prophet.
Oh yes.
Unaweza kunielewa hapo?
Do you understand me?
Kabisa waziwazi.
Unanielewa hapo?
Do you understand me?
Ndio.
Tuendelee.
Let us continue.
Anasema Sauli, Sauli huyu ndiye anasema hata Samuel alipomwona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye aliyekuambia habari zake. Huyu ndiye atakayewamiliki watu wangu. Mstari wa 18. Ndipo Sauli akamkaribia Samuel langoni, akasema, tafadhali uniambie nyumba ya mwonaji iko wapi? Samuel akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi mwonaji, tangulia mbele yangu ukwee mpaka mahali pa juu, kwa maana nitakula pamoja nami leo, kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakwambia yote ulio nayo moyoni mwako.
Oh yes, amen.
Mstari wa 20. Na wale punda zako waliopotea hizi siku tatu, usijiuzu kwa ajili yao, kwa maana wameonekana. Na yote yaliyotamaniwa katika nyumba ya Israeli amewekea nani? Si wewe na nyumba yote ya baba yako? Basi Sauli akajibu akasema, je, mimi Mbenjamin, mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote Israeli, na jamaa yangu nayo si ndogo kuliko jamaa zote za kabila za Benjamin? Kwa nini basi kuniambia hivyo? Unapoenda machoni pa nabii,
When you go in the sight of a prophet,
jiandae kwa jambo hili moja,
prepare yourself for one thing.
kusikia wazo la Mungu.
To
Oh yes, amen.
listen what God is saying to you. The thought of God.
Nakumbuka jambo hili moja,
And remember one thing.
wazo la Mungu ni tofauti na mawazo ya mwanadamu.
The thought of God is different from the thoughts of human being.
Mipango ya mwanadamu ni tofauti na mipango ya Mungu.
Plans of human being is different from the plans of God.
Kabisa. Lazima uweze kuelewa jambo hili.
You must understand this thing.
Unaweza ukaenda mbele ya mtumishi wa Mungu
You can go in front of servant of God, who is a prophet,
ambaye ni nabii na ukatamani akutabirie juu ya ndoa yako,
and you desire him to say something about your marriage,
na anaweza sikutabirie juu ya ndoa,
and he cannot talk to you about your marriage, and he can talk to you about your health.
akakutabiria juu ya afya, kwa sababu nabii yeyote wa Mungu
It is because any God is prophet,
anasikiliza oda kutoka mbinguni,
he is hearing order from heaven.
Oh yes, amen.
asikilizi mawazo ya mwanadamu.
He is not listening the thoughts of human being.
Ndio.
Kwa sababu kama kusikiliza mawazo ya mwanadamu,
Because if you listen the thoughts of human being, you're supposed to go to human being who can give you their thoughts.
inatakiwa uende kwa wanadamu wenye kukupa mawazo yao. Lakini ukitaka kwenda kwa nabii,
But if you want to go to the prophet,
kitu cha
first thing, go with one thing.
kwanza, nenda na jambo hili moja: Mungu, nahitaji kusikia wazo lako.
God, I need to hear your thoughts.
Oh yes, amen.
Ndio ninahitaji kazi,
Ndio.
Today I need job.
ndio ninahitaji biashara, ndio ninahitaji mchumba,
Yes, I need business. Yes, I need fiancé.
lakini ninapoenda mbele za Mungu
But when I go in the sight of God,
nahitaji kusikia wazo la Mungu.
I need to listen the thought of God.
Kwa nini?
Why?
Wazo la Mungu ni bora zaidi
The thought of God is the best.
kuliko mawazo yetu.
Is better than our thoughts.
Mwangalie Sauli.
Look after Saul.
Sauli ameenda kwa nabii kwa ajili ya pointi moja,
Saul has gone to prophet because of one point.
anahitaji kupata punda.
He needs to see us.
Kumbe wazo la Mungu ni zaidi ya uponyaji unaotafuta wewe,
But the thought of God is more than healing your finding.
kwa sababu unapoenda mbele za Mungu
Because when you go in the sight of God, it means in the sight of prophet.
inamaanisha mbele ya nabii. Anapokuwa na wazo la Mungu ndani yako
When he has the thought of God inside him, because of you, it means that
kwa ajili yako, ina maana ya kwamba hata kama hatazungumza juu unayotaka wewe,
even though he shall not speak about what you are thinking, he has talked it.
ameshazungumza tu, ameshazungumza tu, ameshazungumza tu,
He has already spoken. He has already spoken.
Oh yes.
naye mengine nyuma
And others behind.
Ndio.
yatafyetua tu mikia, lazima
Oh yes, amen.
ananiambia juu ya habari ya ndoa yako,
He's telling me about your marriage.
na unataka kusikia juu ya habari ya uchumi.
And he wanted to hear about your economy.
Jambo la kwanza, wazo lake lilipo zaidi juu ya ndoa yako.
The first thing, his thought is more greater than your marriage.
Sio kwamba haoni wa uchumi,
Not that he has Your economy.
Lakini cha kwanza alichokitanguliza
But the first thing which is introduced is something which has been planned to
ni kile alichokusudia yeye.
Oh yes, amen.
you.
Akishamaliza kile cha kwake
After finishing his
Ndio.
na kile cha kwako kile unachokitaka wewe,
and your thing which you want,
Ndio.
hata bila kutabiriwa tena, lile neno moja ambalo umetabiriwa lina uwezo wa kufungua na milango mingine kirahisi.
and before you have been prophesied, one word which has been spoken to you can open any other door.
Oh yes, amen.
Kwa sababu
Ndio.
Because when he talks, because when he talks,
anapozungumza mara nyingi anazungumza na nguvu inapokuwa nyuma ya ile neno.
several times when he talks, there is power behind the word.
Kwa hiyo lile neno linapokuja
So, when the word will come,
linakuja na utiisho fulani.
it will come with obedience.
Linakuja na utiisho fulani.
It will come with obedience.
Ndio maana mtu anaweza akaja hapa ameambiwa na daktari haiwezekani tena.
That's why you will find when somebody will come here, the person has been told by the doctors it is impossible.
Lakini anapokutana na neno la kinabii,
But when he meets the word of prophet, the word is changing.
lile neno linageuza. Kinachogeuza sio tu lile neno,
What is changing is not only the word.
ni lile neno linaloambatana na nguvu nyuma yake.
It is the word which has been connected with the power of God in it.
Oh yes, amen.
Ndio maana
Ndio.
That's why
unapoenda machoni pa nabii,
when you go before prophet, the first thing,
jambo la kwanza, tamani kujua wazo la Mungu.
desire to know the thought of God.
Sauli alienda mbele za nabii.
Samuel went in the sight of prophet.
Sauli
Saul went in the sight of prophet.
alitarajia kwa ajili ya punda tu baba yake,
He expected to know about the assets of his father.
lakini akapewa zaidi ya punda baba yake.
But he was being given more than the donkeys.
Alijua alipewa nini?
Did he know what did he given?
Aliambiwa juu ya mambo yake yaliyopo,
He was being told about the present issues
na akaambiwa na mambo yajayo.
and about the future issues
Oh yes, amen.
Sauli ameenda anataka punda baba yake.
about the Saul. He has gone that he needed the assets of his father.
Nini kile ambacho alikuwa anakitaka pale?
What he wanted there,
Maana yake alikuwa anahitaji kujua direction.
he needed to know the direction.
Alikuwa anahitaji kujua mwelekeo.
He needed to know the direction.
Wale punda wamepotea,
The assets has got lost.
ninawapataje?
How can I get them?
Maana yake nina mwelekeo uko wapi?
It means that where is the direction?
Leo nakuonyesha direction.
Today I'm going to show you.
Oh yes, amen.
Hii biashara imeharibika.
This business has been
Ndio.
Ni kitu gani cha kufanya?
distracted. What can I do?
Niendeje?
Ndio.
How can I go on?
Unapofika machoni pa nabii,
Oh yes.
When you reach the sight of prophet, one thing,
kitu cha kwanza nimekwambia, tamani wazo la Mungu,
you're supposed to desire the thought of God.
kwa sababu yamkini hiyo biashara unayoifanya
Because maybe the business you are doing,
umeingilia biashara ya watu.
you have interfered in the business of someone.
Unapofika machoni pa nabii, anaweza kuanza kukwambia wazo la Mungu.
When you reach in the sight of prophet, he can tell you the thought of God.
Hii biashara ya chips unayoifanya
This business of chips you are doing is not yours.
sio ya kwako. Biashara yako kafuge kuku. Kaa vizuri kuweza kuelewa masuala ya rohoni. Utaona unabii anatabiria nini. Haleluya. Maana amezubaa. Umeelewa hapo? Unaweza ukaenda machoni pa nabii, baba, niombee biashara yangu. Kila wakati inapanda na kushuka.
You can go in the sight of a prophet and you start telling him that, "Prophet, pray for my business because it has been going up and down."
Anakuangalia hivi.
And he just look at you.
Anakuambia biashara hiyo unafanya?
And he asks you, which business are you doing?
Baba, nafanya biashara ya kuuza nyanya.
I am selling tomatoes.
Nabii anakuambia mbona mimi sikuoni kwenye nyanya?
And the prophet is telling you, I don't find you in selling tomatoes.
Mbona mimi nakuona ukiwa kwenye nini? Ukiwa na hoteli yako.
I am seeing you that you are in your restaurant.
Baba, sasa mimi nafanyaje?
Father, what can I do?
Ndio maana ni vyema sana
That's why it is very well
unapoenda machoni pa nabii
when you go in the sight of a prophet, you're supposed to know one thing.
ujue jambo hili moja, nabii atazungumza wazo la Mungu,
Prophet will speak the thought of God.
na lazima uweze kupokea ile wazo la Mungu,
And you must receive the thought of God.
kwa sababu unapopokea lile wazo la Mungu lazima matokeo yaonekane kwenye maisha yako.
Because if you receive the thought of God, you must see the results in your life.
Oh yes, amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama watu tukijua nabii ni nani,
If people will know about who is the prophet.
Hatutaweza kufeli tena kwenye biashara zetu.
We will not fail in our business.
Kwa sababu kabla tujafungua biashara,
Because before we open any business, you're supposed to know what is the thought of God.
nitahitaji kujua wazo la Mungu ni lipi. Je, ni sahihi kufungua hii biashara nataka kufungua?
Is it right for me to open this business?
Au tu kwa sababu nimemwona jirani yangu anapata faida,
Or if it is because I've seen my neighbor is getting profit
na mimi nataka nikafungua nipate faida?
and I want it to open so that I can get profit?
No, utafeli.
Hapana. You will fail. You will fail.
Utafeli. Jirani ni jirani na wewe ni wewe.
Your neighbor is your neighbor. And you is you.
Mungu anakusudi na wewe, na Mungu anakusudi na jirani.
God has a purpose because of you. God has a purpose because of your neighbor.
Mungu amekusudia jirani afungue biashara ya chipsi,
God has purpose that your neighbor should open the business in selling chips.
ndio maana ukamwona akifanikiwa kule.
That's why you have seen your neighbor.
Yako
When you go to work, the thought you are going to work about the thought of your neighbor.
uwe na uhakika ya kwamba lazima ufeli.
Be sure that you will fail.
Lakini ukienda katika wazo la Mungu,
But if you go with the thought of God,
maana yake uwe na uhakika ya kwamba
you be sure that
hata kama biashara itakuwa ngumu namna gani,
even though your business will not go simply,
hata kama utaona changamoto ya namna gani,
even if you found any challenge, because it is the thought of God, there is something which will defend you.
kwa sababu ni wazo la Mungu, kuna utetezi nyuma ya lile wazo, kuna ulinzi nyuma ya lile wazo, kuna baraka nyuma ya lile wazo.
There is protection behind the thought. There is blessings behind the thought.
Na ndio maana leo nakufundisha juu ya habari ya nabii, na sio tu kukufundisha, lakini nahitaji pia kukudhihirishia.
And that's why today I am teaching you about the prophet. And not only to teach you, but I need to manifest it to you.
Nahitaji kukudhihirishia kwa wale ambao wanahitaji kusikia wazo la Mungu,
I need to manifest it to you. To those who need to listen the thought of God.
wanahitaji kusikia wazo la Mungu.
Who need to listen the thought of God.
Angalia Sauli hapa ameenda kwa nani?
Look after Saul.
Kwa Samuel ambaye ni nabii, akapokea mwelekeo, akaambiwa wale punda baba yako unaowatafuta katika hizi siku tatu wamepatikana, wako sehemu fulani.
He has gone to Samuel, who is a prophet. And he received the direction. And he has been told, the asses of your father, which you are found in these 5 days, they have been found. They are in a certain place.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini haikuishia hapo,
But it didn't end there.
kwa sababu Sauli alitaka wazo la Mungu,
Because Saul needed the thought of God.
akaambiwa na zaidi ya punda alikuwa anatafuta.
And he was being told more than what he was finding.
Leo umekuja hapa unataka uponyaji.
Today you have come here. You want healing.
Mimi nataka Mungu anitumie zaidi ya uponyaji unaotaka wewe.
I need God to use me more than you are healing which you need.
Leo Mungu anataka nitumie zaidi ya ndoa unayotaka wewe.
Today you want God to use me more than in marriage you are thinking.
Ila kuweza kupokea wazo la Mungu
But if you want to receive the plan of God, the thought of God, you're supposed to be a spiritual person.
lazima uwe mtu wa rohoni. Namba moja hiyo.
That is the first thing.
Kwa sababu wazo la Mungu linahitaji mtu ambaye ameamua kweli.
Because the thought of God needs a person who has decided in real.
Mfano mmoja mzuri,
One example, good example.
wanaweza kaja vijana wawili
They can come here, two youth,
wa chumba,
and who are couples.
wanahitaji kujua wazo la Mungu ni lipi.
They need to know the thought or plan of God in them.
Wakati huo wameshapendana,
And at that time, they have been loved each other.
wameshawekeana na maagano, sitakuacha
They have been put in the covenant. I will not leave you until I die.
mpaka nitakapokufa. Alafu nataka wazo la Mungu.
And they wanted the thought of God.
Wazo la Mungu litapenya pale?
Can the thought of God penetrate there?
Wakati una wazo lako wewe
And at that time you have your thoughts inside about my fiancé.
kwamba huyu mchumba wangu huyu ninavyompenda, aisi itakuwa ni yeye tu,
The way I love him, it will be is the only one.
sihitaji kusikia neno lingine
I don't need to hear any other one.
kwamba sio neno nalotaka kwa nabii
That it is not. The word which I need from prophet, I need him to say he is.
aniambie ndiye. Ndio maana nikasema ukitaka wazo la Mungu lazima uwe mtu wa rohoni kweli kweli,
That's why I said, if you wanted the thought of God, you're supposed to be a spiritual person.
kwa sababu usipokuwa mtu wa rohoni kweli kweli
Because if you are not really a spiritual person, you will hate the prophet.
utamchukia nabii. Kwa sababu kumbuka, nabii
Because remember, prophet is not talking about his thoughts.
azungumzi wa mawazo yake, anazungumza mawazo ya Mungu.
He's talking the thoughts of God.
Na kama anazungumza wazo la Mungu,
And if he's speaking the thoughts of God, another time,
wakati mwingine pia anaweza akazungumza kile ambacho kipendi wewe,
he can talk something which you don't like.
kile ambacho unaweza kuona ni kichungu,
Something which you see that it is bitter.
lakini mwisho ni kitamu.
But
Mwilini
Our eyes, our flesh eyes are lying us.
yanatudanganya. Unaweza ukaona kama nabii anakuchukia.
You can see that the prophet is hating you.
Angalia sasa.
But you just look.
Eti ananiambia dada si wa kwangu.
He's just telling me this lady is not mine.
Eti kaka si wa kwangu.
And this man is not mine.
Anajua tulipotoka.
Does he understand where did we come from?
Anajua shida gani tumepitia ngapi?
Does he know what challenges have we passed through?
Ah, huyu sio nabii wa Mungu.
This is not a prophet of God.
Huyu sio nabii wa Mungu.
This is not a prophet of God.
Nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you one thing.
Ukishamdharau,
After this, if you despise the prophet, you have not despised the prophet.
haujamdharau yeye. Umemdharau Mungu.
You have despised God.
Utafunga hiyo ndoa.
You will go to enter in your marriage, but after having marriage, because it is just your thoughts which has guided you, be sure that you have gone to the little hell.
Baada ya kufunga hiyo ndoa, kwa sababu ni mawazo yako yamekuongoza, uwe na uhakika ya kwamba umeenda kuzimu ndogo.
Amen.
Lazima ukayakute.
You must find the issues there.
Na ukishakutana nayo kule, si ulimwona nabii anakuchukia?
And after meeting the issues, you said you saw that the prophet is hating you.
Pambana na hali yako.
You just struggle with your situation.
Haleluya. Ndio maana nikasema pia wakati mwingine neno la kinabii
Hallelujah. That's why I said, another time when you hear the word of a prophet,
sasa wakati mwingine inaweza lisiwe tamu kwako,
sometimes it cannot be sweet to you because he is talking the thought of God.
kwa sababu huwa anazungumza wazo la Mungu. Unazungumzia nabii wa Mungu.
I am talking about the prophet of God.
Ukikutana na yule nabii wa mwanadamu,
If you find the prophet of human beings,
wale watakuzungumzia yale maneno yako matamu unayotaka wewe.
they will talk to you about the sweet words which you like, which you want.
Lakini ukikutana na nabii wa Mungu wa kweli,
But if you find the prophet of God,
atazungumza wazo la Mungu juu ya maisha yako.
he will talk about the thought of God in your life.
Atakuonyesha hii kazi unayotaka wewe
He will show you the job which you need.
Ndio.
utapata kweli, lakini mwisho wa hii kazi utaenda kufungwa
You will get it real. But at the end, you will be tied.
kwa sababu una shida ya kazi.
Because you have a problem of getting job, you will see there is nothing, it is nothing.
Utaona hamna kitu, ina mshahara mzuri, marupurupu,
It has a good salary. It has an increment,
nini nini, nyumba nzuri, magari.
good house, and cars.
Au unasema yule nabii yule mwongo yule ananionea wivu yule, hataki nikae kwenye nyumba nzuri na kazi nzuri.
And you see that the prophet is liar. He's the jealous of me. He don't want me to stay in a good house.
Utaenda kweli,
You will go, you will really go.
utafanya kazi vizuri, utafanya kazi, utalipwa vizuri,
You will work it properly. You will work and you will be paid a good salary.
utaenjoy vizuri, lakini mwisho neno la Mungu halidondoki chini.
You will enjoy well. But eventually, the word of God will never drop down.
Amen.
Utafurahia kwa muda,
You will be happy for a short time.
lakini mwisho lazima ulie machozi,
But eventually, you will cry. You hear the thought of God,
ambaye ndio nabii alilonalo.
which the prophet has.
Utafurahia,
You will be happy.
Amen.
utafurahia.
You will enjoy.
Nimekutana na watu wengi wanahitaji unabii, lakini kitu ambacho nakutana nacho, napokutana na mtu anataka unabii,
I have found many people who need prophecy. But what I am finding, when I find a person who needs prophecy, he needs me to talk some good issues about him.
anataka nizungumzie yale ya kwake mazuri tu. Nikianza kuzungumzia yale mengine ya kumuonya,
If I talk about the things which I supposed to warn him, the person will feel bad.
anajisikia vibaya, anaanza kuona aibu.
And he started to feel shame.
Mtumishi.
Servant.
Wengine wanasema anaaibisha watu, anazalilisha watu mbele za watu.
And the others are saying, I'm ashaming people. He is ashaming people in front of people.
Mungu hazalilishi mtu.
God is not ashaming any person.
Anapozungumza na wewe, anakupenda, anakupenda.
When he talks to you, he likes you. He loves you.
Hebu angalia
Just talk.
katikati ya kundi kubwa la watu kama hao wengi hivi,
In the midst of a group of many people like this,
Mungu analitumia kukuinua wewe mmoja.
God is using me to lift one person.
Anaanza kusema na wewe.
And he starts to talk to you.
Kwa nini asiseme na wewe jirani yako?
Why doesn't he talk to your neighbor?
Kwa nini asiseme na wewe?
Why is he saying about you?
Ni kwa sababu anakupenda.
Because he loves you.
Mungu hazalilishi, bali Mungu anaonya kwa ajili ya kujenga na kubariki yule mtu.
God does not ashame, but God is warning because of building and he bless the person.
Ni sawa na baba na ni sawa na wazazi na mtoto.
It's like parents and a child.
Kuna wakati mama yako utamuona mbaya
There is time you will see that your mother is a bad person.
akiwa anakuchapa, akiwa anakuonya,
When he is sticking you, when she is warning you.
lakini ukiwa mtu mzima utamkumbuka mama yako na baba yako.
But if you grown up, you will remember your father and your Mother.
Utasema kama asingenionya
And you will say, if she could not warn me, today I could be an evil person.
leo ningekuwa mtu mbaya. Sasa hiyo ni kwa sababu gani?
What that means?
Ufahamu wangu ulishafunguka.
Your understanding has opened.
Ndio maana nikasema pia nabii huwa anazungumza wazo la Mungu, azungumzi ya wanadamu, azungumzi ya kishetani.
That's why I said, prophet is talking the thought of God. He is not talking human being issues. He is not talking satanic issues.
Namzungumzia nabii wa Mungu.
I am talking about the prophet of God.
Kama unamtaka yule nabii wa wanadamu,
If you want the prophet of human being,
ataenda atakwambia ile mambo yako unayotaka wewe.
he will come, he will tell you things which you need.
Atakwambia huyu mwanamke ni wa kwako kwa kweli,
He will tell you this woman is yours.
ni mzuri, hakuna mwingine kama huyu.
Is very, but the prophet of God will tell you the thought of God.
Nabii wa Mungu atakwambia wazo la Mungu, na wazo la Mungu daima sio la kubomoa.
He will tell you the thought of God forever. The thought of God is not for destruction.
Kama ni kubomoa, anabomoa ili kujenga.
If it is for destruction, he will destruct it so that he can build it. He can rebuild it.
Leo nataka wazo la Mungu.
Who needs the thought of God?
Hapo mikono imekuwa michache.
The answer are few.
Ninahitaji wazo la Mungu mimi.
I need the thought of God.
Nakumbuka wakati kabla sijaanza kuingia kwenye kazi ya Mungu,
I remember before I started working the work of God,
nilikuwa kwenye kazi yangu niliyokuwa naifanya,
I was working in my job.
nikawa nang'ang'ania na kazi na kazi.
And I was just doing my work only.
Baada ya kumaliza chuo,
But after completing my university studies, I continued working.
nikawa nafanya kazi, lakini ndani yangu naambiwa
But inside I have been told, you'll never be succeed until you do my work.
hautaka ufanikiwe mpaka ufanye kazi yangu. Nikamwambia Mungu, nitafanya kazi yako, lakini pia nitafanya kazi ya kutafuta pesa
I told God, I will do your work, but I will do the works which can give me income, so that I can support the gospel.
ili niweze kusupport Injili. Akaniambia hautafanya kazi na Injili utaisupport.
But he told me, you will never do that work, and the gospel, you will support it.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaona ilivyo magumu hapo?
Do you see how it is difficult?
Utapokea hapo, utamkemea shetani.
There you will start casting the devil.
Toka nje.
Go out.
Sasa sasa unafanya kazi nzuri yenye mshahara mzuri.
And maybe you are working, you have a job which has good salary.
Toka pepo. Nikasema ngoja niwafanye ile ambalo la Mungu.
I said, no, let me work with the thought of God.
Na hata nilipokubali la Mungu
And after agreeing with God's thought, it was not easy.
haikuwa rahisi. Ilikuwa ngumu.
It was very hard.
Ngumu.
Very hard.
Ngumu sana.
Very hard.
Wakati mwingine nilikata tamaa.
Another time I gave up.
Kuna wakati nilitamani hata kifo
There is a time I desired to die because of challenges.
kwa sababu ya changamoto. Wewe kupita sehemu ukatamani kifo.
Have you passed through and then you desired die?
Siku moja nilimwambia mama yangu,
One day I told my mom,
kwa nini watu wakilia analiliwa mtu aliyemaliza safari yake ameacha mateso?
why people are crying for the person who has passed through and he has left away the sufferings?
Mama yangu hakunielewa.
My mother could not understand me.
Maana yake maana yangu ilikuwa anasema mtu akifa si anaacha tu mateso.
In my heart I was saying, if somebody will die, it's just leaving away the sufferings.
Ni kwa sababu ya kupita kwingi pagumu.
It is because of passing in hard situation.
Lakini kulikuwa kuna wazo la Mungu lililo jema zaidi.
But there was a thought of God which was better.
Katikati ya mawazo yangu,
In the midst of my thoughts, in the midst of demonic thoughts, there was the thought of God in front of me.
katikati pia mawazo ya shetani, kulikuwa kuna wazo la Mungu mbele yangu, tena zuri kubwa.
And it was very great and nice.
Lakini kwa sababu mwili wangu, nafsi yangu inapambana na mawazo yangu,
But because my body, my soul was struggling with my thoughts, it was troubles.
ikawa taabu zaidi. Lakini nilipokubali wazo la Mungu,
But when I accepted the thought of God,
ndipo nilipoanza kumuona Mungu akifanya kazi kwa wepesi kwenye maisha yangu.
that is the time I saw God is working simply in my life.
Mpaka leo na mpaka kesho, kwa sababu nilikubali wazo lake,
Until today, until tomorrow. Because I accepted the thought of God.
nilikubali kusudi lake.
I accepted the purpose of God.
Unapoenda machoni pa nabii wa Mungu, lazima una kitu kimoja:
When you go on the side of a prophet of God, you're supposed to understand one thing.
wazo la Mungu ni lipi kwangu?
What is the thought of God in your life?
Ndio ninaumwa kansa,
Yes, I am suffering from cancer.
Lakini wazo la Mungu ni lipi?
But what is the thought of God?
Nilimpenda dada mmoja alikuja ofisini siku moja.
I loved the one lady who came in my office one day.
Baada ya kupimwa na dokta,
After being checked with a doctor, she was not doubting because she knew one thing.
hakuwa na mashaka sana, kwa sababu alijua jambo moja: nitaenda kwa nabii,
I will go to prophet,
ataniambia wazo la Mungu ni lipi
and the prophet will tell what is the thought of God about the cancer which I'm suffering from.
juu ya kansa niliyo nayo. Akasema akafunga.
And she said she started fasting.
Huyu mtu alikuwa yuko serious.
And the person was very serious.
Akasema akafunga, akaja ofisini.
And she said she fasted. And she came to my office.
Kabla ya kufika ofisini, anasema kwenye ushuhuda wake, alitaka tu neno.
Before he reached in my office, she said in her testimony, she wanted only the word.
Maana yake alitaka wazo la Mungu ni lipi.
That means she wanted what was the thought of God.
Alipofika, kwa sababu mimi ni nabii na yeye tayari yuko rohoni,
When he reached it, because I am prophet, and she is spiritual.
nilipomwangalia tu
When I looked unto her, she was crying bitterly.
yupo analia kwa uchungu, lakini mimi nilikuwa namchekea.
But I was laughing to her.
Kamwambia sioni ugonjwa kwako.
I told her, I don't see any disease.
Sioni ugonjwa kwako.
I don't see disease.
Sioni ugonjwa kwako.
I don't see disease.
Nikamwambia nenda baada ya wiki mbili kapime.
I told her after 2 weeks, go and make checkup.
Kwa sababu dada alijua nabii ni nani.
Because the lady realized who is a prophet.
Alipokea lile neno.
She received the word.
Na alipopokea lile neno, nini kilitokea?
After receiving the prophetic word, what happened?
Akaliamini lile neno.
She believed on that word.
Akaenda nalo tena hospitali.
And she went in there until to the hospital.
Baada ya wiki mbili, anasema kitanda kile kile, daktari yule yule akaenda tena akamfanyia uchunguzi.
After 2 weeks, she said the same bed, the same doctor. And the same doctor started observing her again.
Akamcheki.
And she checked her.
Alipomwangalia akamwambia, mbona sioni kansa?
After looking at her, the doctor said, I don't see cancer. Of God, who has carried the thought of God,
Aliyebeba wazo la Mungu. Maisha yako lazima yawe ya tofauti.
your life will be different.
Angalia, Biblia inasema, angalia ukiendelea kusoma hapo mbele, muda wangu umeisha.
When you continue reading ahead,
Ukienda kusoma hapo mbele, unakuta Biblia inasema baada ya nani? Baada ya Samuel akaendelea kumtabiria.
Saul. When you continue reading ahead, you will see that Samuel continued prophesying to Saul.
Biblia inasema alipotoka pale,
He said, the Bible says after he has moved from there,
alipokutana na kundi la manabii,
when he found the group of prophets, the Bible says he started prophesying.
Biblia inasema akaanza kutabiri na yeye. Watu wakasema, kabla ya watu kusema,
And people said, before people started to say,
Biblia inasema moyo wake ulibadilishwa.
the Bible says his heart was changed.
Moyo wake ulibadilishwa.
His heart was changed.
Hauwezi kukutana na nabii
You cannot meet a prophet.
kama ukijua ni nabii,
And if you know that he is a prophet, and if you have a faith, your life will not remain the same.
na pia kama una imani, maisha yako yakabaki yalivyo, kwa sababu ni ofisi ya Mungu.
Because it is the office of God.
Hauwezi ukapata nafasi kuingia kwenye ofisi ya Mungu
You cannot get a chance to enter in the office of God, and you enter with diseases, and you go back with diseases.
ukaingia na magonjwa ukarudi na magonjwa. No.
Hapana.
Kila aliyekuja kwenye ibada ya leo,
Anyone who has come to this service today,
Biblia inasema Sauli alibadilisha moyo wake,
the Bible says Saul was changed his heart, and he turned to be another person.
akawa mtu mwingine, akawa mtu mwingine.
He turned to be a new person.
Kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo, katika ibada hii ya leo ambayo umekutana na nabii, Mungu abadilishe maisha yako.
As the God lives, as the God lives, in this service today, that you have met the prophet, God change your life.
Kumbuka kuna unabii wa aina mbili.
Remember, there are two types of prophets.
Kuna unabii wa mtu mmoja mmoja
There is prophesying one person, and there is prophesying many people.
na kuna unabii wa watu wote. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I prophesy on your life.
Nakutabiria kwenye maisha yako.
Yes, I receive.
Ninakutabiria kwenye maisha yako.
I prophesy
I receive.
Ugonjwa ulio nao kwenye mwili wako,
any disease which is inside your
Ndio.
unapotoka katika ibada hii ya leo,
body, you are going from
Ndio.
huo ugonjwa usisalie katika mwili wako.
this service.
Amen.
Should not remain in your body.
Huo ugonjwa usisalie kwa jina la Yesu.